Tuangazie masuala ya afya ambapo kamishna wa kaunti ya Narok Kipkoech Lotiatia ameongoza kampeni ya kuhamasisha wakazi wa mji wa Narok kuhusu mamlaka mpya ya afya ya jamii SHA katika jitihada za kuwashawishi au kumshawishi kila mkazi kujiandikisha kwa mpango huo wa afya. Lotiatia alisema wameungana na maafisa wa afya kutoka serikali ya kaunti na maafisa wote wa utawala wa serikali ya kitaifa ngao kuhamasisha watu kuhusu mpango huo mpya wa afya ambao unatarajiwa kuimarisha huduma za afya nchini. Alibainisha kuwa tayari idadi kubwa ya watu walikuwa wamejiandikisha kujiunga na SHA, lakini bado kuna haja ya kuendelea kuwahamasisha wananchi kuhakikisha hakuna mtu aliyeachwa nje.
We have about eight, a total of eight sub-counties in the county, and each sub-county have been asked to form a committee that will spearhead this registration exercise. And as at now, we still need to allow because the target is still has not been met. But as we progress this way, we will get a number of people in there to register. Otherwise, the registration exercise is ongoing, and we are appealing to all wananchi to register in large number. Nobody should be left in this new scheme.
Magonjwa siku hizi imekuwa mingi sana. Tunapoangalia tulitoka kwa corona tukaingia ingine inaitwa kansa ambaye ametatiza wananchi wetu tukufu, na serikali wametafuta mbinu ya kusaidia wale watu ambayo hawataweza kujilipia hospitali. So kwa hiyo tunaomba wananchi tukufu, yale mnaambiwa na county commissioner ambaye ndiye macho wa serikali ama ndio head katika wilaya yake, yale ambayo mnaambiwa ni ambaye ni vitu ya maana, sio politic ama sio kitu kingine. Hii ni mambo ya kusaidia raia ama ni mambo ya kusaidia nyinyi kwa sababu ya huduma, ya kurahisisha huduma.
Kwa uhakika SHA itatusaidia sababu bora ni kuamini na kulipa, sababu serikali ni gumu sana itupeleke mahali yenye si mzuri. Kwa hivyo ile kitu tunaamini ni kwamba SHA itatusaidia.